Unafikiri kuna tofauti gani wewe pamoja na ma-influencer wengine?
Tofauti kubwa sana. Kwanza mimi sijasoma, ndio tofauti yenyewe kubwa. Angalia wanaosoma wanapopata shida. Kwa hiyo ni tofauti moja kubwa. Hata wewe elimu yako ulijua kama leo utakuja kunihoji mimi. Sasa kwa hiyo angalia wasiosoma ndio wanazingatiwa kwenye nchi. Wewe umekaa chuo, umewaibia watu penseli, umewagerezea, leo unakuja kunihoji mimi. Wewe una akili wewe?
Sawa, Doto umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wakijivunia sana soma, lakini Uswahili mwingi kukulia Dar es Salaam pale kumekufanya uwe bonge moja la influencer.
Ngoja nikwambie.
Yeah.
Mkubali msikatae, ili jiji ni la Wazalamu, sawa? Kwa hiyo Wazalamu ni watu wa kuheshimu sana.
Yes.
Ndio narudi pale, usimdharau usiomjua. Kuna mtu alijua leo atakuwa hivi. Mimi nilikuwa sipokeleki. Ukipita huo mwenye nazi, mwenye kitunguu, mwenye ndimu, mwenye chumvi, mradi kausha riziki. Lakini sasa hivi mwenyewe ananiangalia. Ndio ujue mtu seni au ndio ujue mganga Mungu mitishamba imani.
Au sio? Sasa wewe ni simu gani ambayo tukikupeleka sasa hivi pale kwa Kitwizi Store wewe unapenda kutumia sana?
Ngoja nikwambie, simu kama magari.
Yeah.
Magari kila siku yanatengenezwa, simu kila siku zinaundwa. Kwa hiyo pale ni simu yoyote kwa Kitwizi ni bora tu, ni imara. Kwa hiyo chaguo lako na nguvu ya pesa yako. Ukisema unataka simu hii, utakuwa unaleta utofauti. Simu zote ziko juu na simu zote za maana. Hata ununua kitochi, hata ununua hali ya chini, atakuwa bado yuko kwenye thamani ya Kitwizi Store. Au sio tajiri?
Na naomba nikuulize swali kidogo. Wewe una maadui wengi sana.
Hata wewe adui.
Sio tu.
Kwani wataje wa mbali?
Baba leo ni adui yako.
Wewe unapenda leo mimi kuwa na hela?
Mwijaku ni adui yako.
Sitaji watu wajinga, siwajui bwana. Mimi niko Kitwizi Store, niko Dodoma. Hapa tunatangaza Kitwizi Store. Unanitajia mtu ana majina sita. Mimi nina jina langu moja, Doto Abdalla Keto Mzalamu.
Yes.
Unanitajia mtu mwenye hela, mwenye digirii. Leo unanitajia mimi sina digirii. Hebu rudia tena, ulimtaja nani?
Baba Levo.
Ndo nani?
Mwijaku.
Mwenye yule bichwa.
Wewe unamwangalia sana.
Yule mwenye kipara kibaba cha kamari.
Yes.
Mimi simjui.
Doto Magari, pengine kuna watu wanataka kufahamu sasa hivi. Ukiangalia namna ambavyo unafanya kazi zako, kuna mtu ambaye anakusimamia nyuma kwa sababu umekuwa ni influencer wa vitu vingi sana. Unafanya kazi mwenyewe au kuna watu ambao unafanya nao kazi?
Wewe unavyoona unaonaje? Sasa mimi kuandika sijui wala kusoma. Wewe unavyoona kazi inaenda na mimi au kuna mtu anaiendesha? Maana hapa unaniona mimi ndio naongea nawe. Ah, nani anaendesha? Haya, mtaje wewe.
Inawezekana kuna watu washikaji zako wa karibu ambao wamesoma unawatumia kwenye deals zako.
Siwezi kukaa na msomi, atanisumbua, ataninyanyasa.
Kwa nini? Au sio?
Sema nimeajiri waliosoma. Nimeajiri waliosoma, lakini msomi siwezi kukaa naye. Nimewaajiri.
Sawa, naomba nikurudishe kidogo kwenye tuliona Diamond Platnumz clip yake imeenda viral sana, amepostiwa na Chris Brown. Lakini sio wa kwanza yeye kufanyiwa hicho kitu. Kuna baadhi ya wasanii ambao wakina Misso Misondo washakupostiwa. Wewe unafikiri kwa nini clip ya Diamond imeenda viral sana baada ya kupostiwa na Chris Brown?
Mdogo wangu, huko tena unaenda mbali, hawa wasanii wakubwa, wewe ni kufurahi tu. Clip yake ikienda viral na sisi huku tunafurahi, wa Tanzania tunapata riziki. Kwa hiyo ni msanii mkubwa, hataki kumtaja taja. Tutaje Kitwizi Store. Hasa nani anamweza Diamond?
Yes.
Ni mtu ambaye ndio peke yake duniani kioo cha jamii na ndio msanii mkubwa, anaongoza wasanii wengine nyuma. Kwa hiyo ni mtu mzito. Kwingine utamsema kimabaya, lakini yeye ndio kila kitu. Sawa, tunaongeaga tu, lakini Diamond ndio kila kitu kwenye hii dunia. Kwanza jina lenyewe Diamond, unajua maana ya Diamond? Wewe umesoma Banki kama mcheza ex wa Uturuki. Diamond yuko juu. Wewe sema tunaomba hela wakusaidie.
Okay, tuingie kwa Kitwizi, sio? Kitwizi.
Bila kusahau ndani ya Dodoma barabara 7 Kitwizi Store.
Yes, barabara saba Dodoma.
Tunaomba kabambe jamani, tuna jambo letu ndio hili leo. Tumefungua uzinduzi wetu wa duka letu kubwa la simu kwa Mtanzania yeyote mwenye hali ya juu, mwenye hali ya chini, anaomba afike Kitwizi Store. Tutampokea, tutamsikiliza. Mteja wetu ni mfalme. Uwe na pungufu tutakusikiliza, uwe unataka kubadilisha simu yako uchukue mpya tutakusikiliza. Ofa hiyo ni Dodoma nzima, Kitwizi Store. Hakuna anayevuja simu, ni sisi tumejitangaza. Leta ya zamani, toa mtonyo kidogo, tunakupa mpya. Unaangalia, unasaminisha hii kubwa yake vipi? Ofa hiyo iko Dodoma Kitwizi Store. Zunguka maduka yote, hakuna mtu anakubali kuvunja vunja. Huyu hapa ndo anaamua.
Uwe na moyo, maana simu ya mtu mwingine ishaenda kwa waganga, ishaenda kwa nani, simu ishakuwa kwa mganga wiki.
Okay, tuzungumze na Kitwizi Store. My brother, kuna nataka nifahamu kwa sababu gani kumcheki Doto Magari kuja kufanya influencer kwenye duka la simu.
Bwana, kama unavyojua sasa hivi Doto ni mtu ambaye ni influencer mkubwa, ameenda sana mjini, na sisi tulivyoangalia na management yangu tukadiscuss, tukaona kwa kuwa tunafanya uzinduzi wa duka letu jipya, tukimdondosha Doto tutapata impact, duka letu litaenda mbali na malengo ya kampuni yatatimia. Ndio maana tukaona tumcheki Doto Magari tumdondoshe, ndio kama hivi unavyoona wananchi.
Yaani ngoja nikwambie, tajiri hataki kuongea sana. Kwanza mtu ana hela. Usifanye mchezo kumpigisha mpiga makelele kumpandisha ndege. Wewe mbona hujapandishwa ndege? Kaka mimi mpiga makelele, sijui kusoma na kuandika, lakini nilizingatiwa kama msomi. Huyu mtu akae kiti cha mbele karibu na dereva, aje Kitwizi Store. Kwanza hongera sana tajiri. Hilo la kukupa maua yako. Usifanye mchezo. Hakuna mfanyabiashara anaweza kumpandisha yuko ndege. Maneno maneno tunaduka yote ya simu waono tu. Yaani vishoka tu kama kumbusho. Usifanye mchezo na hela wewe. Hata kumpandisha mtu ndege simu ya simu hiyo. Kwa comment, kwanza ukiweka comment mbaya mimi ndo napenda. Unabidi kunipeleka mjini. Ukinisema vibaya ndo unazidi watu wanifollow kwenye akaunti yangu. Waniangalie huyu mtu mbona anaandamwa? Huyu mtu mbona kila mtu anamsakama? Hajui kuandika wala kusoma. Kulikoni? Ndio tayari umeteleza umenifollow. Tayari dunia imeniangalia. Huyo kichogo kama kifulenge. Jamani, hii fursa ni sisi, narudia tena, hatujigambi. Hakuna mtu anaweza kuvunja vunja simu, kuchukua kwa mtu hali ya chini simu ya zamani tuje tukubadilishie tukupe mpya. Uwezo wetu tunao sisi. Maana kuna simu yako imezimika leo, kesho inawaka unatuletea. Lakini sisi tutachukua kama wafanyabiashara, tushajitangaza kwenye dunia. Kwa hiyo Kitwizi Store ndani ya Dodoma ndio kila kitu. Fursa hii jamani, msiiache, mje. Watu wa chini, watu wa juu, mje kwenye duka letu kubwa Kitwizi Store. Mfanya biashara, mtu yeyote wa chini, simu yake ya zamani aje anabadilisha, anatoa hela kidogo, anaangalia bei na hiyo anaiacha, anachukua mpya. Kwa hiyo hiyo ndio fursa ya kwanza kwenye duka letu Kitwizi Store. Fursa nyingine ziko nyingi fursa leo, ndio maana tukwambia leo tuna jambo kubwa. Fursa nyingine, ukitufollow kwenye akaunti yetu, ukiwa kila saa unatulike Kitwizi Store, tuna zawadi yako. Wewe tukikuona tu ndani ya mwezi uko pamoja na sisi kifamilia, tuna zawadi yako. Sawa? Na mtu ambaye ana hela yake pungufu, njoo ubandike. Ikitimia unachukua simu yako. Sawa jamani? Wanawake wengi hela hazijanyooka. Kuna mwingine anapata kesho kutwa, mwingine anapata mtoto. Wewe njoo. Bwana, inataka simu ya milioni 5. Naanzisha hii. Basi ikitimia hela yako, njoo chukua simu yako. Maisha yanaendelea. Sawa jamani, wananchi wa Dodoma, hiyo fursa hiyo kwa Kitwizi Store. Yaani inabidi muumpe maua yake. Sawa jamani. Na bado tumeajiri wafanyakazi takriban kama 20. Si Mungu anambariki huyu. Wengi katika wafanyakazi 20, mjomba wako yupo, shangazi yako yupo. Kwa nini usimwombee dua amke salama asubuhi? Maana ukimwona ukaamka leo ndio mshahara wako umepata. Tajiri, unasemaje?
Kabisa tajiri.
Changamka hela peke yako.
Kabisa kabisa influencer, inabidi waombe sana dua.
Wewe vipi bwana? Ombeni dua huyu mtu. Ujue mfanyabiashara yoyote kwenye mkoa wa Dodoma ambaye anafungua biashara yoyote inabidi umheshimu, kwa sababu kwanza kaleta ajira. Hata yeye anafungua duka la vyombo, duka la ndala, duka la nini, mheshimu, kaleta ajira. Ina maana mtu pale kwenye ile frame ataajiriwa, na yule aliyoajiriwa ana watoto, ana ndugu, anataka kulipa kodi. Yaani tukiongea vingi ni huzuni. Kwa hiyo mfanya biashara yoyote kwenye mkoa wa Dodoma mheshimu, hata kama biashara yake anaipanga chini barabarani, mheshimu. Sawa? Naye kuna watu wanamwangalia akimaliza kufunga ile biashara. Kwa hiyo huyu Kitwizi Store ni wa kumheshimu. Ana maduka takriban ndani ya taya 4 au 3 hapa Dodoma. Je, kaajiri wangapi? Katika waajiriwa, jirani yako hayupo. Jirani yako hayupo, wewe kichogo unaangalia. Jirani yako hayupo. Acheni bwana. Kwa hiyo mtu anapokuwa kaekeza ni wa kumwombea dua.
Yeah.
Kila mtu anawekeza kwenye mkoa wa Dodoma tunamwombea dua azidi kuendelea. Awe kaekeza machungwa, awe kaekeza nini, awe kaekeza pilipili, si tunamwombea dua, ni ndio mwanzo wa kimaisha. Sawa? Hata Kitwizi Store ukiangalia historia yake huwezi kumwangalia mara mbili. Huyu alikuwa anachinja mbuzi Vingunguti, kutwa ananuka utumbo wa mbuzi, leo kawa tajiri. Linga wewe, alikuwa anachinja Vingunguti, anachinja mbuzi kutwa unamuona kaja mavya mbuzi, Leo tajiri ana maduka ya simu, kaajiri watu 20. Hongera zako tajiri, upewe maua yako. Hebu wape